Zipo nguvu za giza, zipo nguvu za kichawi za ufalme wa giza special kwa ajili ya kuzuia watu wasisikie kweli ya Kristo. Tunao ndugu zetu, jamaa na marafiki katika jamii tulizotokea, ambao leo hii sababu kubwa ya wao mpaka sasa hivi neema ya wokovu haijafunuliwa kwao ni kwa sababu zipo nguvu za giza. Wako wachawi wanaojiinua, wanaleta confusion, hali fulani ya kuleta faraka ndani ya kuconfuse mioyo ya watu wasilipokee neno la Yesu Kristo. Tunaona mitume wametoka huku wanaenda sehemu nyingine, wakiwa njiani wanakutana na Bar Yesu yule mchawi, na yule liwali, yule gavana aliyekuwa na Bar Yesu na huyo Elima mchawi, anawaona watumishi wa Mungu wanapita wanahubiri neno la Mungu, anasema Barnaba na Paulo, njooni, nataka kusikia neno la Mungu, nihubirieni neno la Mungu. Biblia inasema yule Elima mchawi akaanza kushindana na wale mitume, akizuia na kufanya moyo wa ule liwali usisikie, uupe mgongo imani ya Kristo kwa kile ambacho mitume walikuwa wanakihubiri. Ziko nguvu za kichawi leo zimedhamiria familia zetu, jamaa, marafiki na ndugu, watu katika mataifa mbalimbali wasisikie habari za Yesu Kristo, maana wanajua njia pekee ya mioyo yao kutiwa nuru, njia pekee ya neema ya wokovu kuingia ndani ya maisha ya mtu ni kupitia sikio. Anasema Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kufanyaje? Andika. Imani huja kwa kusikia. Warumi 10 mstari wa 14 na 17. Lazima awepo mtu wa kupeleka hizo habari za Injili kama Barnaba na Saulo na Paulo. Elima anatamani Paulo aliyejaa Roho Mtakatifu anamgeukia Elima mchawi, anamkemea, anamwambia na upofu ukupate sahihi, wewe unayezuia watu wasisikie sauti ya Mungu. Biblia inasema alipomhubiria yule liwali akaendelea kuwa interested, akaendelea kusikia neno la Mungu, na liwali akabadilishwa na lile neno la Mungu ambao Barnaba na Sauli na Paulo walikuwa wanamhubiria. Likambadilisha yule liwali, likambadilisha yule gavana, akaanza kuamini katika kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu ya Yesu Kristo. Leo kuna watu wengi katika familia zetu na jamii tunazoishi ambao tusiponyanyua sauti zetu na kuzikataa hizo roho za akina Elima, za akina Bar Yesu, roho za uchawi zinazogeuza mioyo ya watu zisisikie habari njema za ufalme wa Mungu. Ameandika Mtume Paulo, andika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 pale mpaka wa 6. Anasema Mungu wa dunia hii ni Mungu sio wa, ni Mungu wa small letter, wa M ndogo. Anasema Mungu wa dunia hii anazipofusha fikra za watu wasioamini, watu walioko duniani, ili injili ya Yesu Kristo isiwazukie watu kwenye mioyo yao. Shetani Ibilisi yupo kwa ajili ya kupofusha, kuzuia, kuleta upofu kwa watu ambao hawajamjua Yesu Kristo bado, ili injili ya Kristo isifanyaje? Isiwazukie ndani ya mioyo ya watu wetu, ili watu wasiamini. Kwa nini? Kwa sababu injili ya Kristo ni elimu ya utukufu inayong'ara ndani ya moyo wa mtu. Ikiingia ndani ya mtu, mtu anaweza kujitambua yeye ni nani katika Kristo. Familia nyingi leo hazimkiri Yesu Kristo, hazimfuati Yesu Kristo. Uko uchawi wa kina Elima, uko uchawi wa kina Bar Yesu. Leo tutaombea watoto wetu, tutaombea wajomba zetu, ndugu zetu, watu wa ukoo wetu, marafiki na jamaa. Tutaomba kwa nia moja na Mungu atawafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 anasema msimpe ibilisi nafasi. Andika Waefeso 4 mstari wa 27. Waefeso 4:27. Anasema msimpe shetani ibilisi nini? Nafasi. Inamaanisha wakati utendaji wa shetani ibilisi unataka kuchukua nafasi kwenye maisha ya mtu, kuna namna yule aliyokuwa macho, kuna namna anaona na kuna namna anaweza akazuia au akaruhusu. Shetani ibilisi anatumia mifumo ya ufahamu, milango ya ufahamu ya mwanadamu.
Kama sehemu ya kuingiza uharibifu. Atatumia macho, atatumia sikio, atatumia kinywa cha mtu mwenyewe husika, atatumia sensi za mwili, hisia za mwili kuwa kama sehemu ya mlango kumpa shetani ibilisi nini? Nafasi. Mtu aweza azuia hila na milango na mianya ya adui isichukue nafasi kwenye maisha yake. Ayubu anasema nikaweka agano na macho yangu. Aliweka agano na macho yake kwa habari ya tamaa, kwamba wewe macho hautakuwa sehemu ya uharibifu kwenye maisha yangu. Wewe kinywa changu, maneno yanayotoka hapa hayatakuwa sehemu ya uharibifu kwangu mimi na kwa watu walionizunguka. Weka agano na kinywa chako, weka agano na ulimi wako, yaambie macho yako, usimpe shetani ibilisi nafasi. Uambie mwili, ewe mwili, hautakuwa sababu ya mimi kutokumpendeza Mungu. Biblia inasema mtumikieni Mungu kwa miili yenu. Kumbe huu mwili unaweza kumtumikia Mungu. Kumbe huu mwili unaweza kumfurahisha Mungu. Nisikize vizuri. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nguvu ya kumpinga shetani inatokana na kiwango cha utii kilichoko ndani ya mtu. Kwa namna ninavyomtii Mungu, ninavyolitii neno lake, ninavyoitii sauti yake, ndio Mungu ananiwezesha ndani yangu uwezo wa kumpinga shetani. Hakuna anaweza kumpinga shetani ibilisi kama ndani yake hana kiwango cha utii cha kuisikia sauti ya Mungu. Iko hivi, mtiini Mungu. Kutii kunaambatana na kupinga. Automatic unapokuwa mtii kwa Mungu ndio unaweza ukampinga shetani, kwa sababu ukimtii Mungu unatii neno lake, unatii maelekezo yake, unaitii sauti yake, na nguvu ya ibilisi haiwezi kuingia ikafanya kazi. Utakuwa muda wote uko macho. Anapozungumza kuweni macho, kesheni. Anapozungumza lugha ya kibiblia kesheni, sio kukesha eti kukesha kuto kulala. Wewe lala, lakini kesha katika namna ya roho. Kuwa aware rohoni yale yanayoendelea. Tafakari neno la Mungu, kuwa na muda wa maombi, kuwa na muda wa kumsikia Mungu, ndiyo namna ya kukesha huko, na ndiyo tutapata namna ya utii na kumpinga shetani ibilisi. Yesu Kristo lini alimpinga shetani ibilisi? Mathayo sura ya 4. Shetani alipokuja kumjaribu baada ya kutoka kufunga siku 40 usiku na mchana, akiwa amejawa upako na Roho Mtakatifu akimuongoza, shetani ibilisi anaanza kumdanganya, nisujudie, badilisha jiwe kuwa mkate. Anaanza kumdanganya kwa hila shetani ibilisi. Kilichosababisha shetani ibilisi amkimbie Yesu Kristo ilikuwa ni ule upako wa Roho Mtakatifu Yesu alikuwa nao? Hapana. Ilikuwa ni kule kufunga siku 40 alikofunga? Hapana. Nini kisababisha mpaka shetani ibilisi akasema, na shetani ibilisi akamwacha Yesu Kristo akakimbia baruti? Kwa nini alikimbia baruti? Nini kisababisha Yesu Kristo amshinde shetani ibilisi? Ni kitu gani? Ufahamu. Alipomwambia imeandikwa hivi, akamwambia imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imesemwa hivi. Shetani ibilisi akasema sasa huyu mtu anajitambua yeye ni nani. Alimpinga kwa neno la Mungu, alimpinga kwa maarifa ya Mungu. Wengi leo kama Hosea 4:6 alivyosema, andika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Watu wa Mungu wanaangamia sio kwa sababu hawaombi, hapana. Wanaomba, sio kwa sababu hawamsifu Mungu wala waabudu Mungu, ni kwa sababu wako kanisani lakini wamepungukiwa nini? Maarifa ya Mungu. Vita tulionayo na uwanja wa vita tulionao ni moyo, ni akili, ni nafsi. Ndio uwanja wa vita wa shetani ibilisi anaotumia kulipiga kanisa la Bwana, kumpiga mtu mwenye Mungu. Ameandika kwenye Wakorintho wa pili, andika andiko la mwisho. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vina uwezo wa kuangusha ngome. Ngome ya mawazo. Vita ya ibilisi shetani na familia ya Mungu ni kwenye nini? Kwenye mindset, kwenye ngome ya mawazo. Shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu leo, atatumia milango ya ufahamu. Anasema vina uwezo wa kuangusha fikra na argument na mawazo yanayojiinua na elimu zinazojiinua kinyume na elimu ya Yesu Kristo. Leo ziko elimu nyingi sana.
Tunazosikia. Shetani ibilisi yupo comfortable akisikia kanisa linahubiriwa habari ya njoo utapata hichi, njoo utafanikiwa, njoo utaolewa, njoo utainuliwa, njoo utaponywa, anafurahi sana, maana jua katika yote hayo yanayohubiriwa hakuna namna yote inaweza ikambadilisha mtu na kumfanya mtu apate uzima wa milele. Hakuna mtu anaweza, hakuna elimu inaweza kusababisha mtu akapata nguvu na misuli ya imani ya kupinga kazi ya shetani ibilisi mwovu. Lakini kanisa ambalo linahubiria habari za Yesu Kristo, kazi ya msalaba, kazi ya utakatifu, namna gani kutengwa na utakatifu, kanisa linalohubiria habari ya masamaha, habari ya upendo, habari ya tunda la Roho, shetani ibilisi alipendi,